Bila shaka ng'ombe akivunjika mguu hujikokota na kurudi zizini. Kile kilichoanza kama msururu wa siasa za kutokuwa na imani na gavana wa Embu Martin Wambora huenda ndicho chanzo kilichopelekea wafuasi hawa ambao ni wapinzani kuungana hii leo kanisani kwa nia moja tu, kumwomba Mola kusaidia kaunti hii ya Embu. Hili lilikuwa kanisa la Mtakatifu Paulo ACK Embu, ambapo gavana Wambora, Seneta Lenny Kivuti, wabunge na viongozi wengine walijumuika kutaka mwelekeo kutoka kwa Maulana.
When we went to the ballot and when we were sworn in. In all those times, they've been trying to bring us together. I believe the leaderships that I've talked to are committed to the unity of Embu County.
Viongozi wa madhehebu mbalimbali waliwalaumu viongozi wa kisiasa kwa kuendeleza siasa za kutowajibika kimaendeleo, hali inayolemaza maendeleo kaunti ya Embu. Kwa upande wake, Gavana Martin Wambora alisisitiza kuwa kamwe hatang'atuka uongozini hadi wananchi wa Embu waliomchagua waamue kumbandua.
The Constitution is very clear, very, very clear indeed, that you cannot remove an elected leader without involving the voters. Those who have been asking me to resign, I told them, I can't resign. I can only resign when the voters ask me to do it.
Wambora aliwalaumu wawakilishi wa kaunti pamoja na bunge la seneti kwa kuwadharau wapiga kura wa Embu kwa kujaribu kuwapokonya uongozi wao. Maombi yaliongozwa na askofu wa Katoliki Paul Muriuki pamoja na mwenzake wa dhehebu la Kianglikana Henry Kadhii. Mudasia Muhambe, Citizen Nipashe, Nairobi.